Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na mara yako kwanza kusikia sauti yangu, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video leo nitaonyesha namna ya kutengeneza chocolate cake kwa kutumia frying pan kwenye jiko lako la gesi. Kama mnavyoona hapo, tutaanza kwa kuweka vikombe vitatu vya unga wa ngano. Hivi ni vile vikombe vya kupimia, measuring cups. Alafu nitaweka nusu kikombe cha cocoa powder. Hii ni ile ivory cocoa powder. Alafu nitaweka na baking powder kijiko kimoja kikubwa ama viwili vidogo. Utachanganya vizuri huu mchanganyiko mpaka utakavyokuwa kama hivyo. Baada hapo nitachukua bakuli tofauti, nitaweka mayai matatu. Alafu utachanganya vizuri, utayapiga hivyo vizuri. Baada hapo nitaongezea maziwa vikombe viwili vya maziwa fresh milk, maziwa fresh. Utachanganya vizuri na yale mayai. Alafu tutaongezea mafuta, na nimetumia mafuta nusu ya robo kikombe. Robo kikombe ya mafuta ya kupikia tu. Alafu sukari nusu kikombe. Hivi vyote vikombe ninavyotumia ni vikombe vile vya kupimia. Ukienda dukani ulizia tu measuring cups. Baada hapo sasa utaongezea ule mchanganyiko wa maziwa na mayai kwenye ule unga na cocoa powder. Utakuwa unaongezea kidogo kidogo huku unachanganya. By the way, ukishachanganya vizuri, ukiona bado labda mchanganyiko wako ni mzito na ule mchanganyiko wa maziwa na mayai umeisha, unaweza kuongezea ukatumia maziwa, kuongezea maziwa baki kidogo kama vijiko viwili ama vikubwa, kuongezea vya maziwa mpaka pale utakapopata mchanganyiko kama huu hapa. Jitahidi usiwe mgumu sana kwa sababu hatutumii oven, tunatumia jiko la gesi na tunatumia frying pan. Baada hapo utachukua kikombe ama bakuli, kibakuli ambayo utatumia katika kila keki, yani ndio utakuwa unapimia. Kama mimi nimetumia hiko kikombe ambayo ni kama vikombe viwili, nitakuwa ndo naekea kwenye frying pan. Utahakikisha frying pan yako unaipaka vizuri siagi, alafu unaweka ule mchanganyiko sasa, unaweka unausambaza vizuri. Baada hapo unawasha jiko lako la gesi. Hakikisha moto unakuwa ni mdogo sana. Yaani unakuwa kama mnavyoona hapo, uko mdogo. Umeona? Alafu utaweka ile frying pan juu, utaweka na mfuniko ambao unafunika vizuri, unabana vizuri. Alafu utaacha kwa dakika kama dakika 15, alafu utafunua. Na ukiwa unafunua angalia sana kwa sababu kunakuwa kuna ule unyevu ambao unaleta maji kwa juu, usimwagikie ndani ya keki. Kwa hiyo unakuwa unatoa vizuri pembeni, mwagikie pembeni. Alafu unaweza ukafunikia tena, ukaipa tena dakika 15 zingine. Alafu ukafunua, ukaangalia keki yako kama imeiva, na unakuta imeiva vizuri. Kama mnavyoona hapo haijashika, haijanata na keki imeiva vizuri. Utaiepua, utaiweka pembeni. Baada ya kuweka pembeni, utajaribu tena, utafanya tena nyingine upate kama round hizi mbili kama nilivyopata mimi mbili. Nitakata hapo kidogo muone ndani ilivyo, imeiva vizuri kama mnavyoona, imechambuka vizuri. Baada hapo kinachofuata tutatengeneza whipping cream kwa ajili ya kupamba. Kama mnavyoona hapo nimeweka kikombe kimoja cha whipped cream powder. Baada hapo nitaweka na maziwa nusu kikombe, na maziwa yenyewe ni maziwa fresh. Utachanganya vizuri mpaka pale hii mix itakavyokuwa nzito, itakuwa imekaza. Baada hapo utaweka vijiko kama viwili vya chakula vya cocoa powder, kwa sababu tunataka tuipambe iwe ni chocolate cake. Kwa hiyo utaweka vijiko viwili vya cocoa powder, utachanganya vizuri, alafu inakuwa tayari. Baada hapo hii keki tunaitengeneza ni square, ni pembe nne, lakini kama mnavyoona hapo frying pan ilikuwa ni ya round, kwa hiyo tutaikata. Kwa hiyo kinachofuata hapa utaikata hivyo, utatengeneza pembe nne nzuri ambayo imenyoka, afu utakata ili tuipate kwenye pembe nne. Maana nimeshaonyesheni keki ya round. Kwa hiyo leo tunaonyesha namna ya kutengeneza ya pembe nne. Baada hapo utakuwa ziko kama hivyo mbili.
Kinachofuata sasa tutaanza kuzipamba ama kuziremba. By the way, kama umependa video hii mpaka hapa, usisahau kulike. Pia kama una swali lolote, comment hapo chini, nitajitahidi sana kukujibu. Baada ya hapo, kama mnavyoona, utaweka ile whipped cream hapo katikati vizuri, afu utapandisha hiyo nyingine, afu utaanza kuipaka kwa huko pembeni pia. Mimi sio mtaalam kabisa, sio hata sana kabisa katika upambaji wa keki. Najitahidi tu kuipamba simple, nafanyaga tu simple. Kama nataka kupamba keki nafanya tu simple, yani creative simple hivyo, kwa sababu sio mtaalamu kabisa, yani kunyoosha wala kufanya iwe smooth kabisa siwezi hivyo. Kwa hiyo njia zangu nyingi zinakuwa tu simple, rahisi rahisi tu ambavyo mtu yoyote anaweza akajaribu. Ukishapaka vizuri icing utaifuta, yani utakuwa utajitahidi kuinyoosha iwe kama hivyo, iwe perfect kidogo tu, sio sana. Baada ya hapo nitachukua compound chocolate hiyo hapo ambayo ni dark chocolate. Unaweza ukatumia hata milk chocolate kama unayo compound, lakini jitahidi sana iwe compound. Baada hapo nitaikwaruza kwa kutumia hicho kidude cha kukwaruza kama carrot kama mnakijua. Afu utapata chenga chenga kama hizo. Hizi nitazitumia pia kwenye kurembea. Nitaziweka kwa huku pembeni nusu, so iwe full iwe nusu tu. Unaweza ukaifanya iwe full pia, hamna shida. Kama hivyo. Baada hapo hizi zilizokuwa excess huku nitazitoa, itakuwa kama hivyo, utatoa tu. Utaziacha hizo zilizoshikia kwa huko pembeni. Itakuwa kama hivyo. Baada hapo kwa hapo juu tena nitaeka kidogo. Alafu nitachukua hizi pipi za chocolate nitazungushia kwa hapo juu. Kama wewe ni mpenzi wa chocolate cake, comment hapo chini, na pia kama unapendelea ladha nyingine labda vanilla cake, ama unapendelea red velvet, ama unapendelea caramel, comment hapo chini, nataka nijue unapendelea keki ya aina gani. Pia hili kama nitaweza kuijaribu, naweza nikaijaribu in a simple way nikawaonyesheni pia. Kama mnavyoona hapo, hiyo hapo chocolate cake tayari simple kama hivyo. Hizi pipi unaweza ukazipata madukani ama supermarket kwa bei ya 300 ama 200. Kwa hiyo ndio hivyo unaziwekea kwa hapo juu. Baada ya hapo nitakata hii keki muweze kuiona kwa ndani ilivyo. Unaweza ukamtengenezea mtoto wako, rafiki yako haraka. Kama hauna oven hamna shida, unaweza ukatumia njia hiyo hapo. Nitaonyesheni pia kwa karibu muone keki ilivyochambuka, ilivyokuwa moist vizuri. Nitakata hapa muweze kuiona kama hivyo. Keki iko vizuri jamani. Kommenteni hapo chini. By the way, nataka nijue unapenda keki gani, yani flavor yako, aina yako ya keki unaopenda. Comment hapo chini, nitajitahidi kuwaonyesha flavors ama types za keki tofauti tofauti. Kama wewe ni mgeni usisahau kusubscribe. Kama umependa video hii, idea hii, like. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.